Tunashukuru Mungu kwa nafasi ambayo anaendelea kutupa ili tuweze kujumuika katika mafundisho ya Biblia, neno lake takatifu, pamoja na kupitia kwa watumishi wake ambao wameweza kutupa pia nafasi nyingine ya jioni. Tunapomalizia mahubiri ya siku ya leo, tunawaalikeni sana. Naamini ya kwamba umekuwa wema, siku yako imejaa mibaraka. Tunapoenda kuanza siku nyingine ambayo ni siku ya nne, siku ya nne ya juma, tunaingia katika kipindi cha unabii baada ya mwalimu wa kwanza. Mimi majina yangu mimi naitwa Ng'ang'a. Naitwa Ng'ang'a, mimi ni mkaaji wa Kayole, na kwa sasa tumeweza kukita kambi hapa ili tuweze kuwa tunawabariki katika neno la Mungu ili uweze kuadvance katika ukweli. Unajua truth is advancing kwa ile ambayo sisi tuko nayo na wewe tunakuletea ili uweze kupima. Tulisikia maandiko yakisema kitabu cha Wathesalonike ya kwamba pimeni kila kitu, prove all things and hold on to that which is good. So ukisikia kwamba we have something good ambayo sio yetu, inatoka kwa neno la Mungu, kusudi la injili kwa watu ni ili waweze kuadvance. Ya, nafikiri tumeombewa, basi tunaendelea moja kwa moja, na kabla ya kuingia katika unabii, kuna maswali ambayo yameweza kuulizwa na ningependa kwanza niweze kuyaguza, alafu tupige hatua katika swala neno la unabii. Ndiposa tunasema na sisi tunaulizwa maswali na maswali yale pia tunayajibu kwa Biblia. Unaweza andika, unaweza kuja kuuliza, ukisikia lile ambalo unaweza kuchagua. Sasa swali la kwanza inaulizwa hivi, where is it written that God has a body? Mwalimu amesema Mungu, God is a person. God is a person. Mungu ni, unajua wakati mwingine maneno yanakosa ya kusema, Kiswahili kinakosa maneno, but Kizungu kiko na wakati mwingine kiko na maneno ambayo anaweza elezewa vizuri. Kizungu inasema God is a person. This person ambaye ni mtu, kwa sababu God is not an essence pervading nature. Mungu sio perfume, sio perfume. Mungu sio, unajua ukiingia katika imani za watu wengi, kuna moja ambayo nilikuwa nasoma juzi katika imani ya Presbyterian Church of East Africa. The Faith of Presbyterian Church imetolewa katika creed moja ambayo inaitwa Westminster Confession. Imetolewa katika hiyo inaitwa Westminster Confession, ambayo katika Westminster Confession inasema God is a spirit without body, without bodily form. But if God is a person and God said, na ni swali ambayo ni ya pili iko hapa. God said, acha niseme nisome nisikanise. Genesis, God said, let us make human being in our own image and likeness. Who is the other person that God was talking about? So Mungu aliposema kwa mwanadamu, let us create man in our image and in our likeness. So kumaanisha Mungu ako na mwili. God has a body ambayo is a spiritual body, ni mwili wa kiroho. Katika Biblia nafikiri ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, ni 15 ama ni 14 mtumishi? 15 inasema kuna there are 15, there are spiritual Spiritual bodies and there are kuna miili ya kuna there are different types of bodies.
Bodies.
Kuna celestial being, I think it's celestial bodies. There are celestial bodies and there are hii miili yetu, miili ya mwanadamu. So God who is a person, ambaye man is a person with a body. So God is a person with a body but a spiritual body. Mungu ako na mwili ambao ni mwili wa kiroho kama vile malaika. Pia nikaona katika creed ya not creed, katika catechism, katika Katekisimu ya Roman Catholic, katekisimu ya maswali na majibu inasema tunaamini kwamba kuna malaika ambao malaika ni roho ambao hawana mwili. Malaika ni we believe in angels who are persons without body. How can there be a person yet he has no body? Hiyo ni hewa, hiyo sio kitu. So God is a person. Na ndipo hebu nitafutie katika kitabu cha Daniel chapter 7 verse 14. I think it's 14. 13 and 14. Daniel chapter 7 verse 13, 14. Baada ya Danieli kuweza kuonyeshwa, nafikiri ni hizi mnyama wanne na pembe ndogo, kwa vile ambavyo alikuwa anafanya, akaona, anasema tena, nikaona viti vya enzi vimewekwa na mmoja aliye mzee wa siku. Soma hiyo, soma Daniel chapter 7 verse ni 13 ama ni 13, ni 14.
Daniel chapter 7
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa. Uko wapi? Kwa mstari wa
verse 9.
Oh, ni verse 9.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Huyu ni Yohana anasema, ni Danieli katika jozi anasema, I beheld till the thrones were cast down,
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
na akaona mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Aliye mzee wa ameketi.
The Ancient of Days in the Bible. There is one being called the Ancient of Days is God the Father. Ukisoma, I think it's Psalms 90 verse 2, Psalms 90 or verse Psalm 60. Kwanza usifunge Danieli, hebu endelea kidogo, endelea kidogo. So mzee wa siku akawa ameketi. A spirit has no body, but a person has a body. Na ndio only a person anaweza kukaa chini kwa sababu ako na mwili, ako na pahali ambapo anaweza kaa. Ehe.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Naam. Tuendelee.
Mavazi yake amevaa mavazi,
Unaona huyu mzee wa siku alikuwa na mavazi.
mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
na nywele za kichwa
Kwa hivyo only a person with a body, a head is a part of the body of God the Father. Akasema na nywele za kichwa chake zilikuwa kama
kichwa chake kama sufu safi.
like a pure wool, kama sufu safi.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
Kiti ambacho alikalia kilikuwa kama miali ya moto
na gurudumu zake moto uwakao.
na gurudumu zake kama moto uwakao. Endelea kidogo.
Verse 10, mto kama mto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu wakamtumikia
Ehe. Ukatoka mbele yake. Maelfu wakamtumikia.
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
So only a person, another person can stand before him. You know, a God, if is God has no body, is a spirit, then this person, kama vile unajua kuna wale ambao wanaamini God is a spirit pervading nature. Kuna wale wanaamini hivyo. But the Bible speaks of a God who is a person. Na kuna mafungu mengi, lakini hiyo yatosha.
Hiyo yatosha mwalimu.
Hiyo imetosha. Sasa swali la pili, Genesis chapter 2, Mungu akasema, let us make man, let us make human being in our likeness. Who is the other person that God talked about? I think in the book of
Hebrews.
kabla ya Hebrews, Proverbs, Mithali 8, Mithali 8 kuanzia mstari wa 22 inaongea kuhusu Kristo na vile ambavyo mwanzo, the origin of Christ. The origin of Christ ni ya kwamba Christ was begotten, he was begotten. Yeye alizaliwa kutoka kwa Baba, alizaliwa na Baba. Mwalimu aliguza hiyo jana.
Ya kwamba maandiko wanasema Kristo ni mwana wa Mungu. So
Inasema
sitaki usome, nataka tu ni quote kwa sababu ni mirefu, kuanzia 22 ukienda mpaka 34. Hapa ni wisdom ndio anayenena, and wisdom personified is Christ according to 1 Corinthians chapter 1 verse 24, sio?
ndio,
Wisdom is wisdom, huyo wisdom ni Kristo personified. Sasa hapa ni wisdom ananena, anasema Bwana alikuwa nami kabla ya njia ya zamani. Najua mwalimu ametuambia hivi, sijui ni leo ama ni jana, ni leo nafikiri. Kiumbe cha tatu, the kiumbe cha tatu kilichokuwa kimeinuliwa sana ni Lucifer, na ndiye aliyetafuta kuabudiwa. But Lucifer is not a part of divine being. Lucifer is not a divine being. Lucifer is a created being, si ndio?
ndio.
In terms of divine beings, there are two divine beings, who is the Father and Son, the Father and Christ. There are two divine beings, Father and Christ. The Father, Baba, yeye ndiye ambaye tunapoongea kuhusu Mungu. Hebu soma Psalms 90 verse 2. Ni 90 verse 2 ama ni 60 verse 2? Hebu angalia 90, Psalms 90 verse 2. Inasema from everlasting to everlasting thou art God. From everlasting, I think it's Psalms 90 verse 2.
Psalms 90 verse
Yani in simple language, God has no beginning. Mungu, when we speak of God, we speak of God the Father.
inasema,
Yeye hakuumbwa na hakuna wakati ambapo hajakuwapo, hajawahi kuwapo. When we talk about years, human computation, hakuna, Mungu hana kipimo cha miaka cha mwanadamu, haiwezi pima miaka ya Mungu kwa sababu yeye hana miaka. Ni Psalms 90 verse 2 inasema
Psalms 90 verse 2 inasema, kabla haijazaliwa milima
kabla haijazaliwa milima
wala hajaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
wala hajaiumba dunia, and from everlasting to everlasting thou art God. So God the Father has no beginning because he hakuna wakati ambapo hajakuwa, vitu vyote vilitoka kwake. But Christ the Son of God, yeye alikulingana na Biblia, ukweli wa Biblia ni ya kwamba Kristo alitoka kwa Baba. Lakini sikiza, if there are mysteries, one of the greatest mystery, hii ndio ile siri ambayo Biblia hii hatuwezi jibu, ni kivipi na ni lini, how and when the Father brought forth a son from himself bearing his likeness, akiwa with authority, akiwa kama Baba. Hiyo wanadamu hawajapewa. Nafikiri umepata hiyo. The greatest mystery kwa wanadamu hiyo, na ndipo wanasema hata hiyo ambayo inaongea kuhusu Kristo, mwanadamu hajapewa kujua ni lini na ni vipi. Na ndio unaona Waislamu na wengine ambao wanasema kwa Mungu nionyeshe mke wa Mungu. Unajua that's nonsense. Ati nionyeshe mke wa Mungu ndio nijue Mungu ako na mwana. Siwezi amini Mungu ako na mwana kama wewe ni mwanadamu. Wewe ambaye ni mwanadamu unafikiri vile ambavyo mwanadamu anaingia kwa kitanda anazaa, ati hivyo ndivyo Mungu na yeye anazaa. Wakati Mungu anaposema hivi, Jesus my son. So sasa tunajibu maswali, isiwe ni lesoni nyingine. Sasa kabla ya milima, kabla ya kazi yote ya Mungu, kabla hiyo ni siri ya Mungu. Hiyo sasa, in all mysteries there is one mystery about the mystery that belongs to God and his Son. It is how and when. Kwa wanadamu hawajapewa ni lini, kwa sababu kabla, before time, kabla ya ulimwengu kuumbwa na wakati, Christ was begotten before time, kabla ya wakati kuumbwa, Christ was begotten.
Christ was not begotten under a time. Nafikiri umepata haya. Unajua haya ni mambo ambayo ni ya kidani sana. But Lucifer, unasikia Lucifer anaitwa Isaya 12 mstari wa 14. Jinsi ulivyo anguka kutoka mbinguni, e mwana wa asubuhi. Lucifer anaitwa mwana wa asubuhi. Lucifer was created when there was morning, when there was days, wakati Mungu alipokuwa ameumba siku, he was created at a time. But Christ was begotten before time. He was from the womb of the morning. Sio ni Biblia inasema hivyo?
Inasema hivi.
Inasema hivyo. Christ was from the womb of the morning. Hiyo ni Zaburi Psalms 1 103 verse 10 ama ni 110 verse 3. He was from the womb of the morning. Yani before morning it was he who brought the morning. Before Kristo ndiye aliyeleta asubuhi, yeye ndiye aliyeumba asubuhi. Lucifer aliumbwa asubuhi ikiwa. Sasa tukijibu swali hiyo, tulikuwa tunasoma Proverbs chapter 8. Hebu nisomee verse 30, 30, 30 something mpaka 34 pale.
Proverbs
Zaburi.
moja.
Usome. Haya, tusomee hiyo. Hiyo tumesema ni Proverbs 28 verse 30. Inasema
Proverbs 8 nianze verse 30 inasema, ndipo nilipokuwa pamoja naye.
30. Ni hapo. Wakati Mungu hebu anza hapo juu kidogo.
Verse 28, wacha nianze 20, 26.
28. Yes.
Alipokuwa hajaiumba dunia
Alipokuwa hajaiumba dunia, huyu ni Kristo.
wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia,
Anasema wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia.
alipozithibitisha mbingu na kukuwako.
Alipo, unasikiza hapa, kabla ya Mungu kufanya kazi yake yote aliyoifanya, because God created by Christ, all things were created through Christ. Si ndio maandiko anasema Wakolosai 1:16, Colossians 1 verse 15, hiyo usisome, hiyo fikiria hapo.
Inasema
Colossians 1 verse 15 16 inasema Mungu aliumba vitu vyote kupitia kwa Kristo. Hebrews chapter 1 verse 3 inasema pia vitu vyote vilikuwapo, viliumbwa kupitia yeye. Vitu vyote viliumbwa kupitia yeye. Sasa Yesu anasema, endelea hiyo.
anaendelea kusema
Ehe.
alipozithibitisha mbingu na kukuwako,
Alipozithibitisha mbingu,
alipopiga duara katika uso wa bahari,
alipopiga duara,
alipofanya imara mawingu yaliyo juu,
aliyofanya imara mawingu yaliyo juu.
chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwa maji yake yasiasi amri yake,
Ehe. Huyu ni Kristo anasema kabla ya Mungu kufanya hiyo kazi yote,
alipoiagiza misingi ya nchi,
alipoiagiza misingi ya nchi.
ndipo nilipokuwa pamoja naye.
Au unasikiza. So God in his work of beneficence, he had a worker. Wakati Mungu alipokuwa anafanya kazi yake ya uumbaji ya uzuri, alikuwa na mfanyakazi mwenza ambaye alikuwa anafurahia kazi yake, ambaye alikuwa amesimama imara na yeye. So pale mwanzo ndipo Mungu anasema kwake, God is saying to his son, now let us create man in our own image. Siko sawa?
Iko sawa,
So God is saying to his son.
lakini hapa ameongeza ile Yohana 4:21, God is a spirit.
You know, God is a spirit.
Sijui kama itakuwa ni vizuri tumsomee wa Korintho tofauti.
Soma kwanza hiyo John chapter 4 verse 24, 23 and 24. Inasema sasa this God, unajua kuna mambo mengi ambayo hapa hatuna nafasi ya kusema yote. Unajua there are those who lock God in a box in heaven because they believe that God is a person. Ya kwamba they can lock God in a box in heaven kama mwanadamu. Unajua mwanadamu, man, mimi nikiwa hapa ndivyo hivyo na ndivyo mwalimu akasema there is a spirit in man. Man has God created man and formed a spirit within him. Mungu aliumba mwanadamu na akaweka roho ndani ya mwanadamu. A spirit which is a component of a being, is an aspect of a person, the spirit. As mwanadamu ako na roho. You cannot separate the spirit of man with man. Hauwezi kutenganisha roho ya mwanadamu na Mungu. But God, who is God, who is infinite, an infinite being, a God. Sijui wakati ambapo tunapoongea kuhusu Mungu, watu wanaelewa Mungu kuwa ni nani. God is a person who has a spirit ambaye ako na mwili na roho, kwa sababu ako na roho yake. Then God has a dual personality. God has a dual personality. Wewe ambao unasikiza, God has a dual personality. He is a person who is not limited by his body, by his person. Hiyo kwa unajua we are limited, kwa sisi ni wanadamu. But mimi ninajua tu hapa. Mimi na pale ambapo nimeenda. But God, because he is a spiritual being, he is everywhere present by his spirit. That spirit ni roho wake. Sasa ako na uwezo wa kuwa kila pahali kupitia kwa roho wake. Si Mungu anahitaji Mungu roho. Sikiza, pahali ambapo the Trinity doctrine inaenda wrong ni ya kwamba iko na Mungu Baba, iko na Mungu Mwana na iko na Mungu Roho. Sasa Mungu ambaye ni Mungu Baba, basi yeye ako mbinguni, anahitaji Mungu mwingine ambaye ni Mungu Roho, ambaye ndiye anakuwa hapa duniani, anakuwa kila pahali. Unaona where the Trinity doctrine inaenda inagonga mwamba. But when we speak of God of the Bible, who is a person, a being ambaye yeye mwenyewe through his spirit, that person, that being, he has a spirit like man has a spirit. Lakini the spirit of man is in man, and the spirit of man is not another person, is not another being separate and distinct from man. Yaani hakuna wakati ambapo wewe nakuja kwako unaniambia my friend how are you, nakwambia I'm fine, na mimi nakwambia okay, salimia roho yangu. Umewahi sikia kitu kama hiyo, ya kwamba wewe umepatana na mwanadamu, umemjulia hali, amekwambia mbona haushughulikii roho yangu iko hapa? Hakuna, sijawahi sikia. But mwanadamu ako na roho ndani yake, si ndio? Sasa Mungu vile vile, God is a person. God is a spiritual being, and he has a spirit, but the spirit of God sio kama ile ya mwanadamu. God can spread forth his spirit outside his body because he is God, he is an infinite being. John 4 verse 23, si ndio inasema aje? God is soma tu, tuseme mambo yao.
Inasema hivi,
John 4:23 and 24.
23 inasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi
Yes. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo hiyo saa. The worshippers of the true worshippers,
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
they will worship the Father in truth and in spirit.
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
24.
24 inasema, Mungu ni roho,
Yes. God is a spirit.
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Yes. So when the Bible says that God is a spirit, Biblia haiotoi ya kwamba God, this God who is a spirit according to Christ, is the same God who has a body and is a person.
It is because God has a dual personality. He is a person who is not limited by his bodily form. He is not limited. He can spread. Soma Jeremiah 23, 23 and 24. Jeremiah 23, 23, 23. Wakati ambapo Suleimani alipokuwa anajenga nyumba, in the dedication of the sanctuary, akauliza hivi, ni nyumba gani nitaweza kukujengea sembuse hii? Je, wewe Bwana haujaijaza nchi yote? God by his spirit, in the personality of a spirit, God being a spirit fills the universe. Hakuna pahali in the universe of God unaweza enda akuwe Mungu hajui na haoni na hana ufahamu. And that God in his bodily form, yeye anakaa mbinguni katika hekalu, lakini mambo yote anayajua. Soma hiyo Jeremiah, tumesema Jeremiah 23, 23 and 24.
23:24 inasema,
23, 23 and 24.
23:23, mimi ni Mungu aliye karibu,
Yes. Sasa Mungu anasema I am God, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana,
asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
mimi si Mungu aliye mbali.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Je, hiyo hivyo ndivyo Mungu anauliza. Je, mwanadamu anaweza jificha pahali pasiri? Sasa sikiza na wapate vizuri. When we are talking of God, we are talking of God who is a person. Hatuongei kuhusu Mungu ambaye ni perfume, kwa sababu Biblia imesema Mungu ni roho ambayo imejaa kila pahali. It is God who is a person, ambaye ako na hisia, ambaye anatutakia mema. Haya tuendelee. Sasa anasema ni wapi ambapo unaenda unifiche mimi? Ukijaribu kwenda USA ako, ukijaribu kwenda China ako, anakuona. The same being, because he is a person and he is also a spirit. Is one person. Unajua Trinity doctrine. Sikiliza hapa. Trinity doctrine inaharibu Mungu ya kwamba ati ni Mungu Baba, Mungu mmoja Baba, Mungu mwingine Mwana, Mungu mwingine Roho, miungu watatu. Roho ni yule yule, ni roho wa huyu Mungu, na ndipo akamshirikisha Roho Kristo roho wake. Haya, endelea.
Inasema, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Naam. Ehe.
Asema Bwana.
Asema Bwana, je,
Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
sikiza, that I not fills all heavens. How can one person? Je, Mungu akiwa mbinguni anakanyaga duniani, mkono wake unaenda. Unajua kuna dunia zingine ambazo Mungu kuna dunia zingine ambazo Mungu aliumba ambazo hazikuanguka katika dhambi. That same God, yeye mwenyewe anajua, anajaa huko. This one God is one God ambaye ako na umbo, ako na mwili, a person. Lakini by his, unajua tunapoelewa kuhusu swala la Mungu na swala la Roho, hii ndio ambayo inafariji mioyo, ambayo inavuta mwanadamu ili aweze kumpenda Mungu. Imeisha, sio? Psalms, sema Psalms 120, Psalms 129 verse 7. Hii inasema, whither shall I, ni wapi niende wapi nijifiche na uso wako? Niende wapi nijifiche na Psalms 129 verse 7. Zaburi ngapi?
139
139 verse 7. If I'm not wrong. Haya, hii ilikuwa ni maswali na majibu, na hii ilikuwa ni kipindi cha unabii.
inasema,
Lakini ni sawa. Haya, inasema aje?
kitabu ni Zaburi 139, mstari wake ni wa 4,
Zaburi 139. Ya inasema
wa 7.
naam, wa 7.
Inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Whither shall I go? Niende wapi nijiepushe? Sasa sikiza hapa Zaburi za Daudi, nafikiri ni Daudi anasema David equates the spirit of God with his presence. Whither shall I go? Niende wapi nijiepushe na roho wako?
Ehe. Niende wapi? Namba 2. Niende wapi?
Sema, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Ehe. Anarudia tena.
Niende wapi niukimbie uso wako?
So the Spirit of God is His presence. The Spirit of God is His presence. The presence of God. Unajua kuna vitu ambavyo hazi make sense. Mungu akiwa mbinguni, kuna Mungu mwingine ambaye ni presence yake, ambaye ni Mungu Roho. Wewe unaona kama hiyo ina make sense. Na wengine wengi wanasema Mungu Roho. Kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho. Hakuna kwa Biblia. Hiyo ni Mungu ambao mwalimu amesema it is the God of men's making. Na ni shetani anatafuta kuchukua nafasi ya Mungu hataki. Kile ambacho Mungu ako nacho ni roho wake na ndiye anatupea. Haya, swali la tatu linasema, you say that the Holy Spirit comes in a person gently, which is true, but in the same can't he come upon je, Mungu alikuja in the days of Pentecost in a violent wind and sat on like tongues of fire? Hebu tusomee kitabu cha hiyo kitabu cha Acts chapter 2 from verse 1. Roho anaweza kuja akiwa in a violent way kama vile alikuja katika wakati wa mitume. Je, did the Spirit of God descended to the apostle in a violent way? Soma. Inasema aje? Hiyo ni Acts chapter 2 from verse 1.
Inasema hivi, kitabu ni Matendo ya Mitume 2:1.
Naam. Naam.
Hata ilipotimia siku ya Pentekosti,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahala pamoja.
hawa ni wanafunzi wa Kristo walikuwapo wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo
wa nguvu ukienda kasi,
wa nguvu ukienda kasi,
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ukaijaza ile nyumba waliokuwa wameketi.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana,
So ukienda polepole hakuna kwa Biblia inasema ni kama upepo ulikuwa unavurutana, ni kama upepo ndio ni kama ulikuwa unakuja. So ukaja kama upepo, ukaja ukaingia kwa nyumba. Ya, si tunaenda vizuri hapo? Ulipoingia kwa nyumba sasa kile chenye kilionekana kukaonekana kwa kila mmoja a tongue like a tongue of fire, ikamkalia kila mmoja. Ehe, alafu
kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
naam,
Wote wakajazwa Roho
wote wakajazwa Roho.
Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Naam, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Yes, so Biblia hapa ukisoma John chapter 3 verse 16 or 6 pale inasema Roho huvuma iendako, na hivyo ndivyo kazi ya Roho. Unaweza ona kazi ya unaweza ona matokeo ya upepo, lakini upepo wenyewe hauoni. Na ndiposa maandiko yanasema hivyo ndivyo ilikuwa katika ile nyumba, kukawa kama uvumi wa upepo. Uvumi, upepo unapita, unasikia, ukaja upepo ule ukawa umeelekea ile nyumba ya juu, ukaingia ndani. Lakini Biblia haisemi it was in a violent way. Maybe ni kwa sababu inasema upepo. Tena kwa wale ambao roho iliweza kuwakalia, hawakuweza kuanguka, mara kuinuka, mara kugaagaa chini, mara wanafunzi waanze kusema tafuteni maleso kwa wale ambao wako katika nyumba, wala ni nani ambao watashika wengine miguu, kwa vile ambavyo watakuwa ni kama wanapagawa. Hakukuwa na hiyo. So I think Acts chapter 2 haisemi it's not a proof that the working of the Spirit wakati anapoingia mwanadamu ina cause hiyo ghasia. Nikisema haya, niendelee. Can your spirit be my spirit? No. The spirit in man is what defines them. If the spirit is in the Lord, if the spirit is in the Lord, then the spirit is also the Lord's. Psalms 110 verse 1.
Nasema, the Lord says to my Lord, sit thou my right hand till I make your enemies a footstool for your footstool unto your feet. Who is who? Is God the Father talking to his Son, Jesus? Mark 12 verse 36. Sasa hii nafikiri inasema, I think Psalms 110 verse 1 ni Daudi alikuwa akasema, the Lord said to my Lord, sit at my right hand till I make your enemies thy footstool. Who is who? Is God speaking to his Father? Jesus. Hebu tusomee hiyo, kuna wakati ambapo hata amekuta hapa Mark 12 verse 6. Is Jesus referring? Hebu tusomee Marko 12 mstari wa 36. Marko 12 mstari wa 36. Nasemaje?
12.
12:36.
Inasema 36, Marko 12.
Yes. Naam.
Inasema Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu,
Bwana, the Lord said to my Lord,
uketi mkono wangu wa kuume
sit thou at my right hand.
hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. So anauliza sasa, who said, ni nani alisema kwa nani? There is one Lord, si ndio? And Christ was made Lord. Kristo amefanywa kuwa Bwana. And the Lord, unajua ukiingia sana ndani, the Lord ni yule ambaye anatawala. And Kristo kwa sababu amefanywa mtawala na Baba, ndio basi Mungu amemfanya kuwa Lord. Kuna wakati ambapo Mungu alimwambia Baba, alimwambia Kristo ya kwamba thy throne, O God, is forever and ever. Hiyo ni Hebrews chapter 1, sio?
Yeah.
Verse 7. So Mungu mwenyewe, when we speak of God, we speak of one person who is the Father. But Christ, because he is the Son of God, he was begotten from the Father. He is of the nature of God. So he is God in nature. So Mungu anapomwambia, hiyo ni maswali ambayo Trinitarian wanaulizaga kwa sababu unasema Yesu si Mungu, mbona hii inasema ni Mungu? Ni kweli Kristo ni Mungu kwa kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Na Mungu alimwambia Kristo, kiti chako cha enzi ee Mungu. Sasa the Lord God ana pia hebu nisomee, nitafutie fungu katika kitabu cha Corinthians 15 verse, ni verse gani hii ambayo inasema verse 14, hii ambayo inasema ndipo mwisho utakapokuja, wakati atakapofanyaje, then the end will come. 1 Corinthians chapter 15 verse gani? Ndipo mwisho utakapokuja, ukitafuta ni 1 Corinthians chapter 15, ambapo huyu Kristo atarejesha mamlaka yote kwa Baba. Umeiona? Ni
Ni Wakorintho wa kwanza 15, nitaanza 28.
naam, 15 ya 28 inasema
Inasema basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake.
Kwanza 27 pale mwisho hapo ndipo mwisho then the end shall come.
Inasema kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Rudi nyuma kidogo.
26, adui wa mwisho 27, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
27 sawa. Ya. Naam. Atakaposema Ya.
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake,
Vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake,
ndipo Mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote.
Kuna mtu, kuna the Father, kuna mtu ambaye, kuna yule ambaye alivitiisha vitu vyote kwa Kristo, na ndiposa kwa hiyo ndiposa Kristo akawa ni Bwana. Christ is the Lord kwa Mungu Baba, kwa sababu yeye ndiye aliyepewa mamlaka ya kutawala. So hata bila kusoma sana, ndiposa sasa tukienda kwa Psalms 110 verse 1 pia, so the Lord the Father anasema kwa mwanawe. This pia anaposema kwa mwanawe, the Lord said to my Lord, sit thou unto my right hand, kaa mkono wangu wa kuume. Mkono wa kuume wa nani? Mkono wa kuume wa Baba. So Kristo ambaye ni amefanywa kuwa Bwana aweze kutawala mpaka wakati ambapo Baba atakuwa amevitiisha vitu vyote chini ya mamlaka ya Kristo. Ndiposa na yeye Kristo atakapokuwa amevileta vitu vyote, na yeye atakuwa kuwa pia subject to God the Father. Watumishi wenzangu, si nyinyi mumeelewa na hiyo? Nafikiri pia mwenye kuuliza swali ameweza kujua.